Watu wangu, yani hamkuniambia kama mtu akifanyiwa CS ati hafai kuzaa haraka tena, ati huwezi maliza mwaka. Yani unaona ukifanyiwa CS ati kuna ile duration unapeangwa ndio upate mtoto mwingine wa pili. What? Basi guys, mimi I prefer kuzaa normal. Unajua kuzaa normal unaumwa, unaumwa, unazaa na uchungu inaisha maybe after one week ama after 3 days. Lakini kama ni CS, ati tena nikasikia hufai kufanya kazi ati mpaka 3 months ziishe. Hey. Yaani guys, mtu wa CS lazima akunywe mavitu moto ndio kidonda ipone haraka. Akunywe supu ya mifupa, akunywe chai moto ya maziwa, akunywe chai ya maziwa yenye iko na chocolate, akunywe uji. Yaani akule vitu zenye ni moto moto ndio ikachome sijui kidonda. Aya, hamkuniambia hizi vitu, mi am tired. Eish. Na vile mi nachukia kufanyiwa kazi. Anyway, my nanny si mtu mchafu, anakuanga msafi kabisa, but guys, mimi imagine sipendi kufanyiwa kazi. Unaona kwanza kupikiwa na kuoshewa vyombo, sipendi kabisa. But manguo, nyumba, mtu afanye. Lakini mimi, ai, nimeshangaa na CS bana. Na sasa niwaulize, kama ni ukweli vile mama aliniambia, does it, ama mamangu alikuwa anaona kama nitaenda nifanye tabia mbaya tena, we? Acheni niwaambie, does it mean mtu akiwa amefanyiwa CS na maybe amalize one year na accidentally ifanyike apate mimba ingine? Sasa hapo kunaendanga aje? Mnataka kuniambia haezi zaa? Yaani haezi enda kufanyiwa CS tena? Juu mimi sikuelewa, unajua. Saa zingine mamangu ananiambianga tu vitu tungine mpaka nasikia aibu. By the way, allow me to congratulate my mom. Let me just give, nimpe maua zake bado akiwa hai. My mom has been there, like she has been there since day one. Since day one. Na my mom has been praying, yani she has been praying for me nipate ball. Like tulikuwa tunaomba usiku na mchana usiku. Mamangu anaenda sijui kunaitwa Usumbukia, anaenda sijui Komarock Shrine, anaenda sijui wapi tena, sijui kunaitwa aje. Imagine akiniombea nipate mtoto. Vile nilimwambia tu niko na ball, she has been there for me. Oh, unaendelea aje? Umeenda clinic, sijui bla bla. Aya, vile nilijifungua unaona amekuwa huku. Anashinda kukaa huku. Like hataki kuniachilia, anashinda akiangalia kidonda kidonda. Yani my mom, yani sijawahi ona upendo wa mzazi hivyo tena guys. Yani anashinda tu kwa ako hapa sababu ya kidonda. Na imagine nyumbani anapaswa kufanya mambo zingine huko. Na niliwaambia I'm renovating my mom's house, my parents' house. Lakini anakuja akienda, anakuja akienda. Guys, nimeendea baby. Nimeendea baby, baby. So guys, alafu tena manze wacheni niwaambie kulea sio mchezo. Eh? Yaani mtoto halali usiku, analala mchana. Eh? Usiku analalanga na mamangu, tunalalanga haki tukiwa tunasumbuana, tunasumbuana. Hey, mtoto anaumwa na tumbo, unaambiwa ati ataacha kuumwa na tumbo siku yenye atawai nini. Sijamfunga nini vizuri. Kwanza nikafunge. Lazima, ai, mtoto anaumwa na tumbo, manze, anaumwa na tumbo mpaka unajiuliza, eish. Wa, mimi hata nimechoka guys. Mpaka tunaambiwa 3 months aanze kukula, sorry, 6 aanze kukula ndio sijui nini ifanyike. Hai, ndio aache kuumwa na tumbo. Hai, na hizi mapampers zako.
Shosha atakubadilisha pampers, si ndio? Ai, kofia imetoka tena. So guys, kulea sio mchezo. Kulea sio mchezo we. Hey. Mtoto anaumwa, wewe pia uko na kidonda, you are nursing your kidonda. Eh? You are nursing your kidonda. Tutawafanyia nini guys? Na mtoto lazima umshike vizuri juu ya nini? Juu ya shingo. Unashika mtoto vizuri juu ya shingo, juu ya lazima kuna vile unapaswa kuosha mtoto. Yaani mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kuzaa sio shida, kulea ndio shida guys. Haki huyu amelala hata hataki kunini, kamelala guys. Hebu nikarudishe tena, na vile nimesikia kakilia. Anene kamelala. Hey. Kamelala, achani nikarudishe, kaache kushinda kakichoka guy. Na unajua kako na tumiguu wewe. Kako na miguu refu, hebu niwaonyeshe. Hehe. Hebu guy, hebu oneni mtoto wangu guy. Guy, hey, hey. Hebu oneni hiyo mguu. Kako na tukucha supu. Hebu oneni. Hebu oneni guy. Oneni. Eh. Eh, guy. Ui, ui. By the way guys, kama una mfanyikazi kulea ni shida. We, mimi kimeniramba. Nimejichuna masikio lakini lazima nitafute watoto. By the way guys, mimi natakanga watoto watano. Lakini sasa CS nilisikia mtu haezi zaa watoto watano. Ati unazaa watatu. Hii CS manzi hata mimi sijui. Lakini najua sasa nikikuwa na mimba tena nitaenda Nigeria nikatafute zile nini? Zile dawa zinakuanga za kienyeji. Yeah, nitaenda kutafuta hizo dawa. By the way guys, niliwaambia mtoto wangu anaumangwa na tumbo usiku. Anaumwa na tumbo usiku. Ui! Guy, karibu kaanguke. Hey, hey. Hey, karibu kaanguke guys. Kanaumangwa na tumbo usiku by the way guys. Alafu kako na meno pia zina meno. Oh, mliniambia si meno. Mliniambia si meno. So guys, achani niende nikakalalishe tena. Akajaamka nimesikia tu kakilia na mamangu ameenda chini na wameenda na mfanyikazi sijui wameenda kuleta shopping. So achani niende nikalalishe, lakini bado kidonda yangu ijapona. Achani niende nikakalalishe ndio aka guy. Akapenda sana guys. Achani tumalizie hapo, tutaonana, si ndio?